Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tumefika aqsamu al-iradati wal farq bainaha, vigawanyo vya matakwa na tofauti kati yake. Iradatullahi tanqasimu ila qismain, matakwa ya Allah yagawanyika mara mbili, kuna kaunia na kuna shar'ia. Kwa sema nini? Mashi'atun kaunia qadariya, tasema hivi matakwa ya Mwenyezi Mungu yanayotoka katika ulimwengu aliyokadiria. Sema nini? Mashi'atun kauniyatun qadariya, ya kwanza. Matakwa ya Mwenyezi Mungu ya kiulimwengu aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu kabla hajaumba mbingu na ardhi. Pili ni mashi'atun shar'iyatun diniya. Mashi'atun matakwa, shar'iyatun ya kisharia, diniya ya kidini. Kwa hivyo matakwa ya Mwenyezi Mungu inagawanyika sehemu mbili, ujue namna hiyo. Falkaunia, matakwa ya Mwenyezi Mungu aliyoyataka kuwa katika ulimwengu huu, kwanza kuumbwa ulimwengu mpaka kumalizika, hiya allati bimaana almashia, hiyo ndio maana yake nini? Mashia. Maana yake ndio mashia, matakwa. Kaqaulihi ta'ala, kama neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman yuridillahu, mtu yote ambaye kwa Mwenyezi Mungu wamtakia an yahdiyahu, amuongoze, yashrah sadrahu lilislam, Mwenyezi Mungu anakunjua moyo wake kwa kupenda Uislamu. Waman yuridna, yote ambaye Mwenyezi Mungu amemtakia an yudhillahu, ampotoe, yaj'al, hujalia sadrahu, kifua chake, dhaiqan, dhiki, harajan, nzito, hawezi akaamini Uislamu ile dhiki anayohisi. Kwa hivyo almashia alkaunia alqadaria kama tulivyopitia ni kwamba ni lazima kuwa, ni lazima kuwa, ni sawa Mungu apende kile kitachokuwa au asipende kile kitakachotokea. Sawa apende, sawa asipende, lakini kitatokea. Shafahamu vizuri? Yani maanake leo Mwenyezi Mungu Subhanahu atataka, ametia katika matakwa yake ya kiulimwengu ya kikadari kwamba la qadar watu wa Mombasa wataangamizwa mathalan, itakwenda hata kama jambo lile halimpendezi Mungu, lakini watu wataangamizwa, kwa tatizo watakwenda. Shafahamu? Si lazima kile alichokikadiria akipende Mwenyezi Mungu, wala si lazima kile anachokikadiria akichukie. Shafahamu? Yaweza kwa yuachukia, lakini haifanyi, haibadilishi chochote. Naam. Washar'iyya hiya allati bimaana almahabba, mashia au irada kaunia dinia ni ile ambayo kwa maana yake ni mapenzi, ni matakwa ambayo maana yake ni mapenzi. Asema Allahu yuridu an yatuba alaykum, Mwenyezi Mungu apenda. Yuridu maana yuhibbu, Mwenyezi Mungu anataka kukubali toba zenu. Kwa hivyo chochote kinachomtokea mwanadamu ima itakuwa ni kaunia, mashia kaunia kadaria, au mashia kaunia dinia. Na mashia kaunia dinia anasema kwa Mwenyezi Mungu yuwapenda sana, lakini si sharti kuwa, si sharti kuwa. Ndio tukasema kwamba lao ingekuwa ni sharti kuwa, hangepatikana tariku salati katika ulimwengu huu, wote wangeswali, wala hangepatikana msikiti ya kutosha. Ardhi yote ingekuwa nafikiri thuluthi tatu ingekuwa msikiti.
Watu wangekuwa wanafanya ibada. Tayib, walfarqu bainahuma, tofauti ya baina irada mbili, kaunia na sharia. Anna alkauniyata, kwamba matakwa ya kiulimwengu, yalzamu fiha, yalazimu katika matakwa hayo, wuqua almuradi, kupatikana matakwa yake. Wala yalzamu, wala hailazimu an yakuna mahbuban lillah, kwa kile kitakachopatikana kinampendeza Mwenyezi Mungu, si sharti. Maana kuangamiza si cha kupendeza ati au kuleta maradhi pengine za kwamba kawamaliza, si kitu cha kupendeza. Kwa hivyo analkaunia yalzamu, yalazimi fiha, ndani ya hiyo mashia alkaunia, wuqua almuradi, kupatikana yale matakwa anayotaka Mwenyezi Mungu. Wala yalzamu, wala si lazima an yakuna, kupatikana mahbuban lillah, kitu ambacho kwamba kinachopendwa na Mwenyezi Mungu, si lazima. Na si lazima kwa kile kitakachofanyika Mwenyezi Mungu yapenda. Ama sharia, ama ya kisharia, fayalzamu an yakuna almuradu fiha mahbuban lillah, ya sharia ya lazimu kuwa matakwa yake katika maamrisho ya kisharia mahbuban lillah, yapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Wala yalzamu wuquuhu, wala si lazima kupatikana kitu kama kile. Ndio jana nafikiri ujuzi siku ile ya Jumanne tupiga mfano ya kwamba almashia adinia sharia mfano wake ni sala na zaka. Na leo ingekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka basi yangefanyika, lakini apenda hakulazimisha, ndio akampa mtu khiari. Haona, bali wengine walipopata ile khiari wakaona kwamba wacha na sisi tujipanue zaidi, tuseme kwa mwanadamu aslan anachokitenda hatende yeye, amelazimishwa, akipiga analazimishwa, akipiga analazimishwa, itakubaliwa kitu kama hicho? Hakikubaliwi kabisa. Tayib, al-imanu qawlun wa amal. Fasl. Imani ni matamshi na matendo ambayo hiyo kauli ina kuna na itikadi, ama katika amal kuna na itikadi. Kwa ni mambo matatu au mawili ambayo moja yagawanyika mara mbili. Hii ndio kauli ya Ahlus Sunna, al-imanu qawlun wa amal. Wengine nasema qawlun wa amalun wa i'tiqad. Imani kwa Ahlus Sunna ni mambo matatu: alqawlu, kutamka la ilaha illallah, wal amalu, kuitendea kazi, wal i'tiqadi, na kuamini ndani ya nafsi yako kwamba Mwenyezi Mungu ni hivi ni hivi ni hivi. Kwa hivyo ni haya mambo matatu. Asema wal imanu qawlun bil lisan, imani ni kutamka kwa ulimi la ilaha, wa amalun bil arkani, na kufanyia kazi viungo hivi, mikono katika kusujudu, katika samia Allah kunyanyua mikono, kushika kitu kizuri. Wa aqdu bil janani, na kuitakidi ndani ya moyo wako. Hii ndiyo taarifu. Yazidu bitaa, imani nazidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yanqusu bil isyan, na inapungua kwa kumaasi Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe utajitambua, saa ingine utajitambua wewe mwenyewe kwamba imani yako inzidi au impungua. Waweza kuwa kuna kitu fulani kwa kifanya kwa mashaallah, mambo yako mazuri, na kuna utulivu, wasikia raha. Ukiacha baadhi ya mambo utaona kwamba kama umpoteza kitu, una upungufu unahisi hivi. Kwa hiyo imani yazidi na yapungua, yazidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu na yapungua kwa kumuasi nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahlus Sunna wasema taarifu ya iman lazima ikusanye nuni tano. Labudda an yashmala taarifu al-imani bi khamsi nunat, lazima ikusanye nuni ngapi? Tano. Haya, man yastati an yati bil taarif hadha? Ha, Abu Nof. Ha ha nunat كذا. ها, التصديق بالجنان وقول باللسان وعمل بالأركان يزيد بطاعة الرحمن شيطاني. هذا هو. فكيف كان نون تانو ndio taarifa ahli sunna liliman. Ha, طيب, yazidu bitaa, imani yazidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu, ukawa msikivu, takuwa imani yako yazidi, takuwa huna wasiwasi, sikia raha tu na utulivu. Sasa ile imani yazidi. Kwa hiyo mathalan umesoma Qur'ani, umemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetoa sadaka, umemkirimu mtu, yani unaona sikia raha ile, wewe nini yazidi imani. Au yapungua kwa kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu, kumpiga mtu, kumtusi mtu, kumsengenya mtu, yale yapunguza imani. Na saa ingine imani hupungua mpaka ikakosekana kabisa, akawa mtu hana imani kabisa. Na saa ingine imani huzidi. Unaona, yote mawili yapatikana kwa huyu binadamu mmoja tu. Naam. Qala Allah Ta'ala, wama umiru, wala hawakuamrishwa wale walotangulia Mayahudi na Manasara, illa liyabudu Allah, illa wampwekeshe Allah, mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia ibada. Hilo ndio jambo ambalo kwamba wameamrishwa wale waliotangulia wote na hawa waliokuja ambao katika umma Muhammad wote hawakuamrishwa isipokuwa kumpokesha Mwenyezi Mungu katika ibada na kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada. Hunafa, hali ya kumili kwenye kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuipa maungo nini shirki. Hali ya kumili kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujitenga na shirki. Wayuqimu salah, na wasimamisha sala tano, wayutu zaka, na watoe zaka. Wadhalika, na kufanya hayo, dinul qayyim, ndio dini ya sawa sawa, dinun mustaqimun wa sawab, dini ya sawa sawa ni kufanya hayo aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas ni na ikhlas ni iradatul abdi amalahu lillah, ni mja kutaka matendo yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Iradatul abdi amalahu liajli llah, kutaka kutenda amal mja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kwa ni ikhlas. Na wakati tulionao Allah tuhifadhi, ikhlas ni chache. Ikhlas, mwenye ikhlas ni muongo na sokuwa na ikhlas ndio mkweli. Taghayaratil mawazin kama yaqulun, mizani imebadilika. Wale wenye ikhlas waongo, wale waongo wa kweli. Namna hii ndio bwana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam itafika wakati Yusaddaqu fihi alkadhubu, warongo ndo wasadikiwa katika ulimwengu. Wa yukadhabu fihi saduq, na wale wa kweli ambao ni warongo, warongo bwana. Ni wakati tunao tuelekea, ni wakati tunao na tuelekea. Hayo yote yapatikana katika ulimwengu huu. Nasallallahu salam. Faja'ala ibadata Allah ta'ala, kajalia ibada ya Mwenyezi Mungu alotukuka, wa ikhlas alqalbi, na kuitakasa katika moyo wake mja, wa iqami salah, kusimamisha sala tano, wa itai zaka, kullahu min ad-din, yote hizo katika dini, yote hiyo nini? Ni katika dini. Lazima ipatikane ikhlas, lazima ipatikane ikhlas. Lakini ikiwa una hila nyingi, unajifanya kuwa ni hodari sana, utapitwa na mengi, utapitwa na mengi. Ukiwa unajifanya kwamba mjanja sana, waelewa sana kuliko wengine, utapitwa na mengi sana, na ni hatari. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni zaidi ya sehemu 70. Imani ina sehemu 70 na ziada, au vitivo 70 na ziada, yani inagawanyika ajza. A'laha shahadatu an la ilaha illa, ya juu kabisa kwenye kilele kule ni mtu kusema la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola anaipasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Kwa adnaha, na ya chini kabisa, imatatul adha ani tariq, ni kuondoa udhia katika njia wanaoipita nani? Waislamu. Kuna kigai pale kiondoe, kuna kinyeshi kiondoe, kuna kitu kiondoa, ili wale Waislamu wanaopita pale wapita salama. Wewe utapata thawabu na utapata daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo katikati, kuanzia hapo mpaka hapa chini kuna tabaka nyingi sana ya imani, min 70 wa ziada ila akhir nukta. Kwa hivyo waona hapa katikati kuna tofauti kubwa sana katika imani. Kwa hivyo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah, na ya mwisho kwamba ni kuondoa uchafu katika njia za waumini. Kuna mtu aliingia katika rehema ya Allah kwa kukata kitagaa kimoja tu basi, barabara wanaopita Islamu, kitagaa ikaja ikazuia watu. Akasema inshallah safari nikirudi nitakuja na upanga nitaukata. Kaukata, ndio sababu wapi kuingia peponi. Wewe huwezi kujua kwamba kitu gani kinachokupeleka peponi, pengine inaweza kuwa ni amali unaidharau. Haya, ndio Mtume akasema la tahqaranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, katika mambo jema usidharau chochote katika mazuri haya, usidharau kama hili jambo ni zuri, usidharau hata kama ukutana ndugu yako kwa uso wa furaha, basi pia ni sadaka. Usikutane na ndugu yako abusan kamtarira, uso fikiri umpegwa mapanga hivi, zina nini hiyo tu, kama kanzu watoto wa kike inayofanyiwa zile sijui nini kushonwa shonwa namna hii, tabia hizi la, usiwe namna hiyo, hatakani. Kwa hivyo ni muhimu sana mambo kama hayo, siona kwa wengine walivyokuwa siku hizi hakuna kuchunga hizi adabu na akhlaki za Kiislamu. Atoa kwake mfuko wa uchafu akuwekea kwenye ukuta wako, anashika aenda zake. Pengine uko ndani, ukitoka nkwaje, humjui ni nani. Yeye hakubali ule uchafu ubaki kwake nyumbani, lakini yuko tayari audhike mwingine yeyote. Sasa wewe ugharimie, ni madhara, si katika akhlaq wala si tabia za majirani, kitu kama kile. Sasa ndoa wewe angalau upate chochote kwa Mwenyezi Mungu. Usishindane na mtu wewe akutendaye mtende.
Si maana yake. Kwa hivyo kuanzia bid'a wa 70 mpaka mwisho hapo, moja kwa moja huwezi ukamhukumu mtu hana imani. Waweza ukasema imani yake dhaifu, lakini hana kabisa, huwezi ukamhukumu kwa sababu huwezi kujua. Na huenda akawa mwanadamu akaenda akawa hana imani kabisa, akaingia katika safu ya makafiri, akawa kafiri. Sasa wewe una mizani gani ya kupima wewe kwamba anayo hana? Ni matendo yake. Ona pengine waingia msikitini, waswali, soma Qur'ani, fanya jambo la khairi, mashaallah huyu bwana, basi imani kali bado bado hapo. Shafahamu vizuri. Lakini ikionekana ni mtu mmoja mnatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kuombewa Mungu, Mungu amuongoze huyu, Mungu amuongoze huyu. Faja'ala alqawla wal amala min al-iman, akajalia Mwenyezi Mungu alqawla kutamka, wal amala na kutenda, min al-iman katika imani. Waqala sema fazadathum imana, ikawazidishia wao imani. Yani amal anapotenda mtu, amali ile humzidishia ule mtu imani zaidi ya imani aliyokuwa nayo. Shafahamu? Naam. Kwa hivyo imani yazidi. Wale wanaosema kwamba imani haizidi si wa kweli. Kuna Mu'tazila wanasema kwamba imani haizidi, haizidi imani wala haipungui. La, wanaosema ni Murjia. Murjia sema imani haizidi wala haipungui. Basi kwa pale wewe ukishaamini tu tule maamini kaamini. Wewe na Abubakar sawa sawa, wewe na Mtume sawa sawa, mtume na wewe sawa sawa. Imani hata ukafanya maasi gani haipungui. Murjia. Shafahamu. Halafu kumeangalia imani huchafuka lakini haipungui. Huchafuka lakini haipungui. Ni Murjia. Lakini ikiwa mathalan ni Mu'tazila, kosekana hasa akifanya jambo maasia kubwa moja kwa moja anakukufurisha tu, kabla hana imani kamwe, kafiri. Kwa hivyo qaul, matamshi na matendo ni katika imani. Fazadatum imana, naam, kawazidisha imani. Waqala liyazdadu imanan ma'a imani, ili wazidi imani pamoja na imani wanaokuwa nao. Kwa hivyo imani yazidi na yapungua, imani yazidi na yapungua. Lazima ukubali hivyo. Ikiwa hutokubali utakuwa anta khilaf ahli sunna, kwamba imani haizidi wala haipungui. Ukiamini shajaa basi hata ukafanya maasi gani haipungui. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema yakhruju minan nar, atatoka motoni. Man qala la ilaha illa, kila atakayesema la ilaha illa, neno zuri hili, kalimatu tayyiba, atatoka motoni. Wa fi qalbihi mithqalu burratin, hali ya kwamba yapatikana katika moyo wake mfano wa punje wa ngano, au khardalati, au mfano wa punje ya haba ya khardala, au dharratin min al-iman, au punje ya imani ndogo kabisa. Faja'alahu mutafadila, akajalia kwamba zidiana, yazidiana. Kwa hivyo mtu yote ambaye atakuwa na imani na imani hiyo imekita ndani ya nafsi na ina ikhlas, ule mwenye kuwa nayo hakai motoni milele, hakai madamu hajakufa na dhambi ambalo halisameheki.
Dhambi ambalo halisameki baada ya kufa kwako. Ama ikiwa ni dhambi ambalo linaweza kusameka kabla ya kufa kwako, basi atatubia na atarudi nyuma, na insha Allah tutarajia kwamba ataingia wapi? Ataingia peponi insha Allah. Lakini hadithi kama hii, kuna wengine wanakwenda katika ufahamu mwingine kwamba qala la ilaha dakhala aljanna bas walau lam yakun ma'ahu amal, madamu sema la ilaha moja kwa moja ingia peponi. La, tumesema man qala la ilaha khalisan min qalbi, khalisan min qalbi ghaira shakin fi, mtu ambaye atasema la ilaha illa ameisafia na kuitakasa tamko hili ndani ya nafsi yake na hana shaka nalo, hana vile alivyoyatamka ni hivi, si mujaradi wa kuimba tu ikisikia zile hurufu, sivyo sivyo. Sio tufahamiana. Wengi wanaamini hivyo, sema man qala dakhala janna, mtu asema la ilaha alafu naingia motoni itakuwaje bwana? Hawaelewi maana yake. Si kule kutamka tu, wengi watamka la ilaha illa Allah, lakini yatakana khalisan min qalbi. Zafahamu hala kwa umemtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya moyo wako. Al-imanu, sharh hiyo. Al-imanu lughatan, imani katika lugha ya Kiarabu atasdiq ni kusadikisha jambo, kusadikisha, usadikishe jambo. Sheikh Uthaymeen hakubali hii, sema al-imanu atasdiq, sema la, al-imanu al-i'tiraf wal-qabul. Imani ni kukubali na kukiri. Tasdiq huwa qad yusaddiqu al-insan shay'an wa la yu'minu bihi. Sasa kasadiki kitu, pengine una habari fulani ameanguka, la fulani ameanguka. Sasa aweza kumwambia kama fulani ameanguka, ule alimshuhudia kwa ameanguka, akaona dhihaka. Sasa fulani ameanguka, ameanguka, haamini. Mwana namna gani? Sasa sema kwamba ni al-i'tiraf wal-qabul, kukiri na kukubali, ndio iman lughatan. Sema hivi. Wa istilahan, katika mapatano ya wanazuoni, hili neno istilah, wamepatana istilah, lakini katika vitabu vya kisheria maneno haya mawili hutumika sana, istilahan wa shar'an. Nani anatuambia tofauti ya vitu hivi hivi? Naam, Abul Abbas, jazakallahu khair. Msikia sami'tu ma qala al-akh, a'id ya Abul Abbas warfa sautak kama nahu. Naam, naam, siko tufahamiana. Useme ikiwa istalaha ulama na wamepatana wao, lakini sharti iwe kitu kikifika istilaha ni kwamba haina dalili. Qala hadha istilahan, haina dalili katika sharia. لو kusema hadha shar'an, ina dalili katika Qur'an na Sunna. Kwa hiyo ndio tofauti ya maana istilahan wa shar'an. Shafahamu? Istilaha ni kitu wamepatana tu wanazuoni, kama alivyosema Ibn Abbas kwamba wamepatana fa'il iwe awe marfu bas, لابد أن يكون الفاعل مرفوعا، خلاص هذا هو اتفاق، والمفعول منصوبا، هذا هو الاتفاق. نعم. هنا طيب، أسمى تصديق. واصطلاحا قول باللسان وعمل بالأركان وعقد بالجنان، ni kutamka kwa ulimi na kufanyia kazi viungo na kuitakidi katika moyo. Mithalu qawli, mfano wa qawli hapo sema la ilaha illa Allah, kasema qaulun wa amal. Wa mithalu al-amal ar-ruku' wa mithlu al-aqdi, mfano wa amal ni kusujudu, ni kurukuu.
Ama al-aqdu al-imanu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, na kuamini malaika, wa ghairi dhalika, na mengineo, mimma yajibu i'tiqadu, baadhi ya mambo ambayo ni lazima mtu ayaamini na aitakidi. Hili neno hili liangaliwe vizuri, aqada, asli ya neno aqada bimaana amepiga fundo, kwa una kamba ukaipiga fundo. Aqd ni fundo, aqada amepiga fundo. Kwa nini imani ikaitwa aqida? Liannahu yanaqidu fi dakhil qalbi, inakwenda piga fundo ndani ya moyo, ndio ikaitwa aqida. Shafahamu vizuri? Ikaitwa aqida. Kwa hiyo wasema al-aqd huwa al-imanu billahi wa malaikatihi, wa dalilu ala anna hadha huwa al-iman, dalili ya kwamba hii ndio imani, kwamba ni qaulun wa amalun wa i'tiqad. Iman ni itikadi hapa. Dalili yake nini? Qaulu ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu zakah wa dhalika dinul qayyim. Faja'ala al-ikhlasa was-salata waz-zakata min ad-din, akajalia Mwenyezi Mungu kumtakasia Allah na kuswali na kutoa zaka ni katika dini, ni katika dini. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وسبعون شعبة, imani ni vitivo 70 na ziada. Shuba asli yake ni kitivo, kuliyatu sharia, ama ni juzu, sehemu. Mathalan kuna kitu mnaita branch, ni taqulu jitu min albank shubatu Diga Road, shuba yani branch, shafahamu. Kwa hiyo ni sehemu, juz'un min shay, juz'un min shay. Kwa hiyo ni karibu vigawanyo 70 na alaha ya juu kabisa shahadatu an la ilaha illa Allah, wa adnaha ya chini imatatul adha anit tariq, kuondoa udhia na uchafu katika njia wanaopita Waislamu. Rawahu Muslim bilafdhin afdaluha qawluhu la ilaha illa Allah, bora kabisa katika hizo maratibu zile za imani zile bid'a wa sab'una ile ya juu kabisa na ya bora kabisa ni la ilaha illa. Wa asluhu fi sahihain, hadithi asili yake kwa katika Bukhari na Muslim, kwa katika Bukhari na Muslim. Naam. Kitabu al-Iman amepokea Muslim, babu bayani adadi shu'ab al-iman wa afdaliha wa adnaha, mlango wa kuhesabu sehemu ya imani na ubora wake na chini yake. Min hadithi Abi Huraira wa inda al-Bukhari kitabu al-Iman. Bukhari pia amepokea babu umur al-iman mukhtasaran bilafdhi al-iman bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. طيب، والإيمان يزيد بالطاعة, imani yazidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Angalia nikupe kazi, fanya kwamba kila siku wasoma karatasi mbili ya Qur'an, kila siku mpaka uzoee. Siku moja acha, siku ya pili acha, angalia utahisi vipi. Umeacha mathala nyoradi ya aqiba salawati, baada ya sala asubuhi swali hukuleta nyoradi ya dhuhuri alasiri, hivi watoka tu waenda mbio. Baada ya wiki jiangalie hali yako, lazima kuna kitu Utahisi umepungua. Kwa hivyo taa yazidisha imani, taa yazidisha imani. Kwa hivyo wajibu wetu sisi ni kufanya nini? Kulazimu taa, ulete dhikrullah, usome Qur'ani, salie Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanye mazuri, mengine hayana gharama. Sasa wewe watembea, utashindwa kumsalia Mtume au amsalia Mtume kwa guu? Hata wako mkono, ulimi, ulimi tu. Wamtakasa Mwenyezi Mungu kwa kichwa, pua, ulimi tu. Kazi sio zungumza. Pengine unaweza kumbeba na gari pia, unkaa kwenye gari, ni ulimi tu yafanya kazi, si mkono wala guu wala chochote. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu kudumu katika ibada ili imani yake izidi, na ikiwa hivyo atajua yeye mwenyewe, anajua mimi lazima kuna kitu nimeacha. Akianza kuyarejelea yale mambo yanabadilika. Wako watu katika sisi hata tukiulizana, mtu akwambia kweli ustadhi, amekuwa nikisimama usiku siku hizi simame ni kwa hivi na hivi na hivi, atakwambia. Tayib. Kwa hivyo al-imanu yazidu bitaa, imani yazidi kwa kumtii Allah. Wayanqusu bilmasiyati, yapungua kwa maasi. Liqauli fazadahum imana, ikawazidishia imani. Masahaba waliwaambia kwamba nyinyi mna habari, maadui wako hapa bwana, watawashambulia. Faqalu hasbunallah wa ni'mal, fazadatuhum imana, ikawazidisha imani. Kule kuambiwa kwamba na kumtegemea Mwenyezi Mungu kwamba hasbunallah wa ni'mal wakil, ndilo likawazidishia imani. Liyazdadu imanan maa imani, ili wapate kuzidi imani pamoja na imani walio nayo. Wa kwanza katika sura Al-Imran, pili sura Al-Fath. Kwa imani yazidi, Mwenyezi Mungu anakubali na anataja katika, si jambo la kuingia kwenye mzozo, yazidi haizidi, haizidi yazidi. Sasa kitu kiko kimemalizwa hapa. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema yakhruju minan nari, watatoka motoni. Man qala la ilaha illa Allah, yeyote anayesema la ilaha illa Allah, wa fi qalbihi mithqalu burratin, na katika nafsi yake kuna haba ya ngano, au khardalin au khardal au dharratin au mfano wa dharra. Dharra ni punje ndogo hivi, min imani ya imani. Rawahu al-Bukhari. Dharra ni kitu ambacho ma la yakbalu taqsima, yusema dharra, kitu ambacho hakikubali kugawanyika. Sasa kuchukua jiwe ukaipiga ukaipiga ikagawanyika, mwisho ikakataa, ile sehemu ya mwisho ile yaitwa dharra. Ma yanqasim, kitu ambacho hakigawanyiki. Wa fi qalbi mithqalu dharratin au khardalin au dharratin min iman, rawahu al-Bukhari binahwi, mfano wake. Faja'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akajalia mutafadilan, kwamba imezidiana. Wa idha thabatat ziyadatu, kithibiti kuzidi kwake iman, thabata naqsu, vile vile tathibiti nini? Kupungua kwake. Bora tuambie tu yazidi, kisha zidi khalas, moja kwa moja mengine yanapungua. Maana kinachozidi ni kipi? Kinachopungua au kilichokamili huzidishwa? Hazidishi. Na lianna man la naam فإذا ثبت زيادته ثبت نقصه. لماذا؟ لأن من لازم الزيادة أن من لازم زيادة أن يكون المزيد عليه ناقصا عن الزائد. هنا وإن ثبت كثبت زيادته زيادة ثبت نقصه، imethibiti upungufu wake. Kwa nini? Lianna min lazimi ziyada, kaka miongoni mwa mambo yanayolazimisha ziada, an yakuna almazidu alayhi naqisan, kiwe kile kinachozidishiwa kiwe kimepungua ani zaidi kuliko kilichozidi. Kwa hivyo ni wajibu ajue mtu kwamba imani inazidi na inapungua, na hiyo ndiyo imani ya Ahlus Sunna wal Jamaa Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.